Askofu Mkuu Nyaisonga amefanya ziara katika parokia mbalimbali ikiwemo parokia za Sange na Ipoka, maeneo ambayo aliwahi kufanya utume wake kwa mara ya kwanza baada ya kupata daraja takatifu la upadre Julai 11, 1996 katika kanisa la Mtakatifu Patrick, parokia ya Viwawa, na kupangiwa katika parokia ya Itumba. Katika homilia yake wakati akiongoza adhimisho la ibada ya misa takatifu ya sikukuu ya Mtakatifu Rosa wa Lima iliyoambatana na ubatizo wa watoto katika kigango cha Chembe, parokia ya Ipoka jimboni humo, Askofu Mkuu amesema mateso ni sehemu ya ukamilifu.
Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Rosa wa Lima. Mtakatifu Rosa wa Lima ni kati ya watakatifu vijana kwa sababu alifariki dunia akiwa na miaka 31 tu.
Ameendelea kualika Wakristo kuendelea kuishi kwa matendo maisha ya Mtakatifu Rosa wa Lima aliyewahi kusema baada ya mateso neema inakuja.
Zaidi ya hayo, alipenda kitubio, kujitakasa. Akijisikia amefanya kosa, labda amemsema mtu vibaya, hakuchelewa kwenda kuungama. Akisikia labda wamepishana kauli na mwenzake, hakuchelewa kwenda kujipatanisha naye. Na palipokuwa na mateso, na hakuogopa mateso.
Amehitimisha kwa kualika Wakristo kuendelea kubeba msalaba bila kutua licha ya kukutana na magumu mbalimbali, huku wakimgeukia Mwenyezi Mungu kwa kuomba na kusali.